Laikipia County, where our boots on ground there, Laban Muhinda, is just to give us an update on what to expect in that county and other conversations happening there. Laban.
Naam, shukran sana mwenzangu kwenye studio kuu za Nairobi na kupata kwa njia mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Na mjadala kuhusu ubabe wa Mlima Kenya unapozidi kushika kasi, ningependa kupata maoni ya baadhi ya wakazi kutoka maeneo haya. Wana yepi ya kusema kuhusiana na mjadala wa Kingpin huku Mount Kenya? Tukianza nawe bwana, karibu ndani ya County Diary ndani ya TV47. Kisha baadaye utueleze majina yako na utupe maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili.
Asante. Mimi naitwa Dongo na mimi ni mwimbaji hapa Nyahururu, naitwa Dongo kama Katabe Katabe, na ninasema Kingpin wa Mount Kenya ni Rigathi Gachagua. Tunampenda na tunaangalia sana venye anaweza kuwa president, sababu anatetea Wakikuyu sana, so tunampenda sana na tungeomba tumfuata sisi wote Wakikuyu na Rift Valley wote na watu wote wa Kenya ili akuwe president, sababu tunampenda. Tunasema Rigathi Gachagua tosha, na ni yeye Kingpin, hakuna kitu kingine. Hii maneno mengine hii hapana. Tunasema Rigathi Gachagua tosha, na asanteni sana. Asante.
Naam, na vile vile ningependa kuweza kupata maoni ya mkazi mwingine kuhusiana na swala hili. Una yapi ya kusema kuhusiana na jambo hili?
Kwa majina naitwa Francis Kiama. Mimi ni mkaazi wa Laikipia. Mambo na Kingpin saizi tunaangalia mtu mwenye ako juu zaidi, sababu yeye ndiye anatuongelesha mahitaji yetu. Sasa tukiwa pale hivi haina haja tu eti kuna Maina Njenga, kuna Ndindi Nyoro, kuna huyu Kimani Ichung'wah. Tunahitaji tu mtu mmoja mwenye tu ako juu, na huyu ni Rigathi Gachagua. Mambo na Kingpin saizi haistahili, sababu tunataka kuangalia maendeleo, na tukipata maendeleo, hiyo maneno ingine itakuja mwishowe, ndio at least tujue venye kunaendelea katika Mount Kenya. So yenye tunaweza ambia wananchi na nini na watu wote kwa jumla wenye wako katika hii eneo la Mount Kenya wakae wakijua mtu mwenye ako juu zaidi ndio tunastahili kusupport, na ndio Rigathi Gachagua.
Naam, na kwa vile unasema kuwa mna support Rigathi Gachagua kuwa kama kiongozi wa Mount Kenya. Je, unaona kwa wakati huu inastahili waangazie sana sana mambo ya gharama ya maisha au mambo ya uongozi wa Mount Kenya?
Sasa hii kitu yenye tunataka iongelelewe zaidi ni gharama ya maisha, sababu mafuta imeenda juu zaidi. Ukiangalia kama hapa car wash na nini, watu walikuwa wanaosha magari mingi sana, lakini zinaingia chache chache, sababu watu wameweka magari zao kwa nini, kwa nyumbani zao. So kitu yenye ni muhimu zaidi ni gharama ya maisha iangaliwe. Mambo na Kingpin kwanza tuweke kando, sababu hata Kingpin akiwa pale hatusaidii. So tunaangalia mtu mwenye ako juu ndio tumsupport, at least alete maendeleo ndani ya Mount Kenya.
Naam, shukran sana mwenzangu, na kama vile umesikia, hayo ndiyo maoni ya baadhi ya wakazi kutoka mji huu wa Nyahururu, wengine wakisema kuwa mjadala kuhusu ubabe wa Mount Kenya haustahili kujadiliwa wakati huu, kwani gharama ya maisha inazidi kuwafinya Wakenya, na ni wakati ambapo viongozi kutoka Mlima Kenya ni wajibu wao waweze kushirikiana na kuzungumza kwa lugha moja au katika usemi mmoja ili kuona kuwa gharama ya maisha na maisha ya wakazi kutoka maeneo haya yamezidi kuangaziwa. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Sina la ziada ila kuregesha usukani kwako studio.